Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye ofisi zetu. Tumewaiteni kuzungumza nanyi kidogo kuhusiana na mambo mawili matatu yanayohusu ofisi yetu na sekta yetu kwa ujumla na changamoto zake. Wanasema uongo ukirudiwa mara nyingi unakuwa ukweli. Kwa hiyo tutajaribu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na ziara ya Waziri Mkuu bandarini, kwa sababu iliwaumiza madereva wengi sana katika nchi hii. Wengi sana. Ni kwa bahati mbaya sana nilikuwa nje ya nchi, lakini pia nisikitike kwa namna moja au nyingine kwamba ziara ile haikuwa na kiongozi yeyote au mwakilishi yeyote wa madereva Tanzania. Hili ni jambo baya. Labda kabla sijaendelea nishauri serikali, viongozi wa kiserikali, mawaziri, waziri mkuu na yeyote yule, wanapotaka kufanya ziara zinazohusu madereva wajaribu kuwasiliana na viongozi wa madereva hao. Hilo litasaidia kwa sababu uzoefu unaonyesha sio kila mtu ana uwezo wa kuzungumza na waziri mkuu, sio kila mtu anaweza kaongea na polisi, sio kila mtu anaweza kaongea na hakimu. Ni baadhi ya watu ambao wamejaliwa vipaji ndio wanaweza wakaeleza ukweli, lakini wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi kwamba labda pengine watu waliohojiwa waliandaliwa kutoa ripoti ambayo haikuwa sahihi kabisa. Kwa nini tunawaza hivyo? Tunawaza hivyo kwa sababu ziara ya waziri mkuu viongozi wa bandari waliifahamu, lakini viongozi wa madereva na madereva wenyewe hawakuifahamu. Ndiyo sababu watu waliandaliwa kujibu maswali kama tulivyosikia, na tukaambiwa kwamba bandari ni shwari kabisa. Lakini cha ajabu na cha aibu zaidi ni kwamba kesho yake baada ya ziara ya waziri mkuu foleni ilirudi uhasibu. Yaani kuanzia bandarini namba 3, namba 5, namba 8 mpaka uhasibu ni umbali mrefu sana. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo au ni ishara tosha kwamba waliondoa magari ili waziri mkuu aje akague akute hakuna tatizo. Kwa hiyo tatizo lilikuwepo. Niseme mkurugenzi wa bandari alijaribu kumgiribu waziri mkuu akimuonyesha kuwa kuna dereva alitoka Misugusugu mpaka bandarini kwa kutumia dakika 22. Tena anaonyesha dokumenti kwamba saa 10 na dakika 38 aliingia bandarini na saa 11 akatoka. Maswali yaliwaijia madereva wengi pamoja na viongozi wao. Tukajiuliza, hiyo gari ilikuwa inasubiriwa na bandari ilibeba nini? Yaani ndani ya dakika 20 itoke ilikotoka iwe imeingia. Saa 8 ilikuwa Misugusugu, saa 10 na dakika 38 iko bandarini, saa 11 imeshashusha kopa imeondoka bandarini. Sisi tumebeba kopa na tumeshusha katika bandari hiyo zaidi ya miaka 10. Tunaelewa. Mpaka leo tunabeba kopa. Tunajua utaratibu wa kushusha kopa ukoje. Kopa inatolewa bando moja juu ya trela, inapimwa mzani, na baada ya kutoka mzani inapangwa kwenye container kwa ajili ya safari ya kwenda Ulaya. Sasa bando moja huwa linatumia kati ya wastani wa dakika 7 mpaka 11 kama operator atakuwa yuko sharp. Dakika 11 mpaka dakika 7 kama operator atakuwa ni mzoefu wa forklift. Leo tunaambiwa dakika 22 waliweza kushusha bando 14 kwenye gari moja. Kwa hiyo dokumenti zikawa zimeshaandaliwa na gate pass na akashusha na akaondoka. Kwa hiyo hii ni picha tosha kwamba waliandaa uongo kumridhisha waziri mkuu badala ya kumweleza ukweli ili aweze kutatua tatizo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nichukue nafasi hii kuiomba serikali, nimuombe waziri mkuu, niiombe bandari. Kero zilizoko bandarini ni kubwa, haijawahi kutokea. Sasa hivi ninavyozungumza kuna gari nyingi sana bandarini za makampuni tofauti, na tuna taarifa zote kwa sababu taarifa zinatufikia. Wako bandarini siku 3 hawajapakia, wa kushusha hawajashusha. Na kama bandari au uongozi wa bandari ungeliweza kutoa ushirikiano kwa vyama vya madereva, Tungeweza kuwashauri, lakini kwa sababu hawatupi nafasi sisi kuwashauri, nimeona tutumie nafasi hii kwa vyombo vya habari kuwashauri hao viongozi wa bandari. Kwanza kabisa, foleni inasababishwa na mambo matatu ambayo ningeomba niyaweke wazi. Jambo la kwanza, bandarini kuna tatizo la urasimu. Yaani ili uweze kupakia bandarini lazima uandae pesa. Huo ndo ukweli. Lazima uandae pesa. Kuanzia getini kwa askari anayepokea kukagua leseni anataka pesa, lazima utoe shilingi 2,000. Ili akuonyeshe container block, container yako iko block namba ngapi, lazima utoe pesa. Pesa zinazotolewa bandarini, usipotoa utakalishwa bandarini asubuhi mpaka jioni hujapakia. Si madereva wote wenye uzoefu wa kuweza kusoma interchange na kujua container yake iko block namba ngapi. Kwa hiyo unapokwenda kuuliza askari ambao ndo kazi yao kuelekeza, anataka umpe pesa, na kama hauna pesa ujue utakaa bandarini muda mrefu sana. Kwa hiyo kuchelewa kwa madereva kupakia kunaanzia pale. Pointi ya pili, operators wale wanao operate zile mashine za kupakilia na kushusha mizigo bandarini, hawezi akakutafutia container mpaka umempa 5,000. Huo ndo ukweli. Hakuna dereva aliyewahi kuingia bandarini akatoka kwa wakati kama hakutoa hiyo pesa. Utoe shilingi 5,000 ndipo uweze kutolewa container. Wao wanaita kuchimbua. Unaweza ukawa container lako liko juu kabisa namba 5, alafu kuna container namba 1 chini. Huyu aliyetoa 5,000 itatolewa kwake iliyoko chini, alafu wewe namba 5 ubaki kwa sababu hujatoa pesa. Lakini operator wa bandari hususan TICS wana uwezo wa kuacha mashine akaenda sehemu nyingine au akapaki akaendelea na mambo mengine kama mtakuwa hamkumpa pesa. Kwa hiyo haya ni mambo yanayotokea bandarini. Nafikiri ingekuwa ni vizuri serikali na waziri mkuu na uongozi wa bandari wakarekebisha ili eneo la operators. Ni eneo ambalo linachelewesha sana magari kule bandarini. Eneo la tatu ni eneo la vingamuzi. Gari imeshafungwa kingamuzi, inahitaji kutoka bandarini. Huyu anayefunga kingamuzi anataka umpe pesa. Usipompa pesa anakufungia kibovu ambacho hakina chaji. TRA wakienda kungamua kile kingamuzi wanakuta kina chaji chini ya 80%, kwa hiyo anakuambia hakiwezi kungamuka hiki, lazima uongeze chaji. Kwa hiyo hapo wakati hilo jibu linatoka umeshalala bandarini. Inabidi usubiri upate muda tena wa kutafutiwa kingamuzi kingine. Unaweza kukuta unakaa siku 3 mpaka 4. Kwenye upande wa tenki za mafuta wanakaa mpaka wiki, mpaka siku 10 mtu anasubiri kingamuzi. Kwa hiyo hilo ni tatizo la upande huo. Kwa hiyo tulikuwa tunawashauri hawa watu wanaohusika na vingamuzi, inapofikia wakati kwamba lazima mtu atoe pesa ndio afungiwe kingamuzi chenye ubora, ni afadhali kabisa wakarudisha utaratibu wa movement sheet, kwamba vingamuzi vina matatizo la mtandao au vyovyote vile, mpe dereva movement sheet akagonge kwenye checkpoint kama ilivyokuwa zamani, ili kuondoa msongamano wa magari bandarini. Hayo ni maeneo ambayo ni sugu, naweza nikayazungumzia kwa kifupi. Kwa hiyo nilikuwa nina ombi moja. Baada ya taarifa ya waziri mkuu, ziara ya waziri mkuu bandarini, dereva aliyetuhumiwa kusambaza taarifa zinazoitwa za uongo aliandamwa, ameandamwa sana, na ningeliomba sana huyo kijana asiandamwe kama ombi lilivyotolewa la mkurugenzi wa bandari kwamba afuatiliwe. Unaposema afuatiliwe, wakati alizungumza kilichokuwa kinaonekana na video ilionekana kwamba kuna foleni bandarini, na mpaka sasa hivi ninavyozungumza foleni bandarini ipo kubwa tu na watu wamekaa ndani siku 3, inakuwa sio sawa sawa. Kwa hiyo badala ya kutengeneza mazingira ya kuwatisha madereva wasiseme kero na matatizo wanayoyapata bandarini au barabarani au vyovyote vile, tutengeneze mfumo utakaowawezesha madereva kuwa rafiki na bandari, kwa sababu bila madereva bandari haipo. Kwa sababu hatuna mifumo sisi, bado hatujawa na treni, hatujawa na nini, kwa hiyo tunategemea malori haya haya kutoa mzigo bandarini. Kwa hiyo tusiwatishe madereva, badala yake tuwape ushirikiano ili waweze kujenga uchumi wa nchi yao. Wao pia ni Watanzania kama Watanzania wengine. Kwa hiyo nipende kuwashukuru katika upande huo. Kama kuna maswali mnaweza mkaniuliza.
Lakini mliridhishwa na tamko la waziri mkuu baada ya kutembelea bandari?
Kuridhika na tamko la waziri mkuu, sisi kama viongozi wa madereva Kuna upande ambao tuliridhika nao, kwa mfano kama alipoagiza kwamba TRA wawepo pale kwenye bandari ya kwenye mzani wa Kurasini, ili inapotokea mzigo umezidi TRA wawepo pale pale wakate sini na kupanga mzigo. Lakini kuhusu yale aliyo tulitegemea sana kama angelikuwa ameambiwa ukweli, kwa sababu tunamjua waziri mkuu ni mtu ambaye ni mchapakazi sana, alafu anafuatilia sana. Yaani nilikuwa nategemea kama waziri mkuu angeambiwa ukweli kuhusu kadhia iliyoko bandarini na jamu inasababishwa na nini, tusingekuwa hapa tulipo sasa hivi. Lakini waziri mkuu hakuambiwa ukweli. Kwa hiyo alijiandaa kumdanganya, pengine angekwenda kushtukiza kama alivyoshtukiza UDART kule kwenye mwendokasi, yale mabasi ya mwendokasi, mpaka tukaona mabasi yenye tope yakiwepo pale. Nafikiri angeshtukiza hivyo bandarini tungepata mabadiliko, kwa sababu sidhani kama UDA walipewa taarifa na bado wakaacha mabasi yamejaa tope ndani. Kwa hiyo bandarini unaona walipatengeneza pakawa safi kila kitu. Unaweza ukagundua kwamba watu walijiandaa kumpokea. Kwa hiyo tamko lingelitoka vizuri kama angelikuwa ameambiwa ukweli, lakini waziri mkuu hakuambiwa ukweli. Kwa hiyo tamko ni moja tu ambalo tulifurahia sisi la kuwepo maafisa wa TRA kwenye mzani, lakini mambo mengine yote hakuna alichokitatua. Yaani hakuna alichokitatua mpaka sasa, kwa sababu baada ya kuondoka kesho yake tatizo lilirudi pale pale. Ni kwa sababu hakupewa mwongozo mzuri. Na sisi tunategemea waziri mkuu ni moja kati ya majembe tulionayo tunayoyaamini kwamba ni mtu akisema anafuatilia, lakini kwa bahati mbaya sana hakupewa ule ukweli ili aweze kufuatilia au kutoa maagizo kama ilivyostahili. Lakini na imani kama angelikuwa amekutana na madereva wa vyama vya madereva, angekutana na viongozi wa vyama vya madereva, nafikiri ingekuwa ni angepata kitu kipya, angeweza kuchukua hatua ambayo ingeweza kusaidia bandari yetu, kwa sababu tunafanya hivi kwa ajili ya kusaidia bandari, lakini pia kuondoa adha wanazozipata madereva hawa. Wakiwa kwenye foleni wanaibiwa, gari zinavunjwa vioo, wanafanyaje? Kuna vijana nao wamejipa ajira sasa hivi, akizunguka dereva kujistiri haja ndogo wanamkamata, kwa sababu hakuna vioo, hakuna nini, mtu anakaa siku 3 pale bandarini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, changamoto ziko nyingi sana. Pengine serikali ingeangalia namna ya kuondoa hiyo kero iliyoko bandarini ili kuwasaidia madereva wa nchi hii.